Saa hii juzi nimekuwa Kisumu, vile Wajaluo waliona kofia yangu hii, wamenunulia samaki kila kitu. Karibu waniongeze msichana, nikamwambia hapana, mimi nimeoa msichana Mnandi, na ukioa Mnandi mmoja ni kama uko na bibi mbili, huwezi ongeza ingine. So Kenya ya saa hii imeunganishwa kwa pamoja zaidi, na wamekuwa wakitutisha. Kuna mwingine huko Trans Nzoia amekuwa akitutisha ati 2027 ati wanaweza leta ati vita kwa hii nchi kama William Ruto atashinda, ati watafuruka hii nchi. I want to tell these people, by the way, kundi ile ya Wamunyoro, kwa kizungu tunasema the Wamunyoro groupings is a group of people who want to resurrect their already stifled political career. Ni wale watu ambao siasa yao iliharibika, wanajaribu wajikomboe, wajiunde ikuje vizuri. So the only person who can threaten peace in our country, the only person who can give Kenyans a holiday is Raila Amolo Odinga peke yake. Na huyo Raila Amolo Odinga ako nyuma ya William Ruto. Kwanza mimi Mark Nyamita nataka nikuombe msamaha. Zamani sikuwa nimejua, nikasema huyu mzee Tinga ni mzee mbaya kama wale wazee ambao akikuja kwako nyumbani saa zile unaenda kujisaidia, anaomba mama namba ya simu. Na nikasema ni mzee ambaye akikutembelea kwako, akiondoka mpaka uingie kwa namba ya mama, kwa simu ya mama uangalie kama namba yake ameacha utoe. Lakini nimegundua kumbe ni mzee aliokoka. Hata ukiacha yeye kwa nyumba unapata ameosha nyumba, ameosha vyombo, kila mahali yuko mzuri. Tunakaa na huyu mzee mpaka kule mbele 2027, alafu Mungu atabariki yule mzee, ako na sisi pamoja. Nikimalizia, Mheshimiwa Faruku, kuja nikupatie pesa yangu niende niketi chini. Nyinyi watu ya Rift Valley, nyinyi ndio mwenye mlizaa William. Nataka mkue kama yule mzee kwetu huko Bungoma alikuwa anaitwa Njabiha. Huyu.